Watu wangu ni aje? Sijui kama ni mimi peke yangu na kuanga na aka kasauti. Eh? Aka kasauti si ka Mungu. Eh? Juu kana kuanga inappropriate sana. Aka kasauti mazee kanatokeaga kwanza saa ile uko serious. Uko katikati ya kitu kufanya. Kana kuja tu kanakwambia ufanye, kanakwambia ufanye kitu. Kana jaribu kupush bana. Sijui kama niko solo, kama uko kwa meeting. Sawa? Umekaa meeting mazee na wakubwa wako, ma executive, yani ma president wa kampuni, umekaa hapo, watu wamedunga masuti, wameng'ara. Hii meeting ni top notch mazee, ni ma executive meeting. Mtu wangu, watu wako serious. Wanatoa point zingine za maana mazee. Alafu wako kasauti kana kukujia. Na unajua aka kasauti, by the way, uko kwa meeting mnaongea kizungu. Aka kasauti kana kuongeleshanga na lugha yako ya taifa. Mimi kana kujanga kaniongelesha na Swahili ama Sheng. Unasikia mazee, umekaa tu hivi mazee, uko serious. Kila mtu ako serious kwa hii meeting. Unasikia tu kasauti kanakuja kananiambia, "We, si usimame. Simama uambie." Eh? Uongo! Uongo! Mnanidanganya, uongo. Hakuna kitu, hakuna kitu mnasema. Eh? Nyinyi mafala sana. Boss, kitu unajua huwezi fanya. But mazee yako kasauti kama insist kwa akili. Uko tu hivi. Watu kwa meeting, mtu wangu, wangekuwa wameconnect tape recorder, wanaona ile kitu na deal nayo na ako kasauti, mtu wangu. Unaweza chujwa kazi. Guy. Juu mazee yako kasauti akananga adabu, akana adabu hata kidogo. Ama uko kwa elevator, mmejaa tu, mko tu hivi na watu mazee. Eh? Unasikia sijui, unasikia uanze, unasikia tu unaanza kushout. Eh? Eh? Nyinyi wapumbavu, maumbwa nyinyi. Yaani kitu huwezi sema, miss, hautasema by the way hiyo kitu, lakini yako kasauti kana insist, kana kwambia useme hiyo kitu, lakini huwezi sema hiyo kitu. Unajua huwezi sema anything yako kasauti kana kuambia useme. Juu ukisema anything yako kasauti kana kuambia useme, mtu wangu, watu watasema umefiat. Na si ati umefiat, ni kasauti, lakini ukasikizagi, lakini mazi yako kasauti zingine kana kuaga na ngori. Ama umeenda funeral. Umeenda funeral mazee, watu wanalia, watu wako serious bana, watu wameomboleza, wamelia huko, aki wamelia. Kasauti kanakuja. Inappropriate. Ka uko funeral mtu wangu wako. Hapo watu mazi, watu wanaomboleza. Unasikia kasauti kanakuambia, si usimame uambulize watu. Eh? Ati mbona mnalia hivyo sana? Ah, simulie tu, msilie sana. Hakuna haja. Si tucheke hata kidogo mse. Mse anaweza taka tucheke. Si tulie tu saa yote. Lakini ni kitu mazee huwezi sema juu unajua ukifanya hivyo una invade grief ya watu, mtu wangu. Huwezi sema hiyo kitu. Juu ukisema hiyo kitu watu watasema huyu mse amefiatuka. Zimeraruka. Mtu wangu ndio huyu uko kwa ndege. Uko kwa ndege umeka ile, unajua kwa ndege kuna ile exit aisle. Eh? Ile exit aisle inakuanga na nini? Just in case of emergency. Wanakwambiaga nini? Uko sure unataka kukaa hapa? In case of emergency utasaidia. Unasema yes. Na lazima useme yes ndio ukae kwa hiyo kiti. So hiyo kiti mazee inakuaga na ukicheki kanini, kuna ka glass, sijui unafaa ku break, alafu uvute hiyo kitu ndio mlango ijifungue. Mtu wangu, sijui kama ni mimi peke yangu, ukikaa kwa exit aisle, eh? Unasikianga tu umekaa tu hivi wazi, out of nowhere. Ako kasauti kajinga kanakuja. Kanakwambia, siingize tu hivi mkono uvute uone ni nini na ita happen. Eh? Hautaanguka. Endo uvute hiyo kitu bana. Uvute, alafu unini, alafu mazee hiyo sauti ya God sasa hiyo ndio inaingiaga, inaanza kuambia usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utabaniwa for life na nini na airline. Hauwezi fly tena mtu wangu, usifanye hivyo. Kasauti. Sauti ka shetani I think. Na lakini ni kasauti very inappropriate mtu wangu. Ama mazee uko tu pale hivyo mko mechi na mtu wako. Mko mechi na mtu wako mazee. Ai, ai, ai. Ako kasauti akawezi kosa. Akawezi kosa. Juu sasa mazee kana kujaga tu gai, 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 gai. Kwanza mazee ukiwa pale hivyo mechi na mtu wako, kasauti ndio wako kanakuja. Kanajaribu kuambia useme vitu zingine inappropriate sana. Unasikia sijui uanze kusema nini? Ah, Baby siwe, baby mimi nilionaga watu wengine wanaweza fanya 180. Si unifanyie 180 tufanye ile style ya helicopter. Eh? Kwa tutakuwa tutafanya hizi style 10 kila siku. Eh? Ai ai. Yaani as in sauti mbaya, sauti inappropriate, lakini iko inakuja by then hauwezi stop. Hauwezi stop tu. So unaacha kanaongea, kanaongea, kanaenda. Lakini ni kasauti ka ujinga, kasauti akana nini bana. Bana ndo pale maze everywhere ukiwa na kuko mahali serious. Maze umeenda huyo umeenda umepanda kama hizi ma skyscraper. Ma skyscraper umepanda huko juu mtu wangu. Unaona kama ukiwa huko juu alafu kukuna mahali kunaendaga uangalie hivi chini, unaona huko chini mtu wangu. Mimi naogopa heights kiasi juu si kuogopa heights hivyo na mimi mu zipline mufanya vitu za heights, but nikiangalianga hivi chini nasikiaga magoti yangu ni kama unajua kuna kakitu nasikiaga kwa magoti. Lakini mazo ukiwa pale hivyo ati unaenda unajua sasa uko juu. Uko juu pale hivyo ile building iko tall. Na ndio unaenda uone hiyo scenery, uone vile kunakaa mtu wangu. Ukienda kuchungulia hivi uone vile ukuona scenery, kasauti kanatokea pa. Ndio ako kamekwambia mtu wangu siruke hii side nyingine uhangu uone kama uone vile watu usikiaga. Bado unajua ukifanya hivyo obviously umenyuria, umeenda, umetuacha, umekuwa the late mtu wangu. So huwezi fanya hiyo kitu. Lakini ako kwa sauti kamekuja mtu wangu. Na sengine unasikiaga ama mtu wangu gay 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 gay. Ama sasa hiyo umebeba ubebe mtu amekupatia mtoi ushikilie hivi. Ushikilie alafu ndio hicho kisauti. Kisauti si kia Mungu. Kina kuwa jaribu na mtoto wa ya na mtoto sijui akianguka na nini. But unajua hizi ni vitu huwezi fikiria. But yani ako kasauti ni kabaya. Na una as in una hey, with time una learn kunini? Una learn kuka balance juu. I think ako ndio ikifikaga place maze mental health yako iko iende hivi down mtu wangu. I think ako kasauti ndio kana kujanga kana take over. Kana take over ndio unapata msee alifanya the unbelievable. Kwa sababu mazee unajua mental health ukiona ile uko intact mtu wangu. So unaweza kunini, unaweza kudistinguish between ako kasauti ni kasauti ka shetani, si kasauti kazuri. Na siwezi kasikiza. I think ukifikaga mahali mental health yako iende chini mtu wangu, hapo ndio ako kasauti kana kujanga kana take over. Na ndio unasikiaga watu walifanya vitu mazee as in out of character. Umse akwagi hivyo, umse anakuaga mse mpoa sana. Hata si imagine alifanya hivyo. Mimi naelewa saa ingine ni kama nini, unajua juu mental health ikiwa strong unaweza kudistinguish between kasauti kazuri na kasauti si kazuri. But I think mental health ikienda mtu wangu, hiyo sauti nini inakaa ina take over. So sijui kama niko solo, sijui kama mko hapo mtu wangu. Ako kasauti mna yani inaongeleshaga, unafikiriaga tu nini. Lakini mimi saa ingine airport muendaga, ako kasauti saa ingine kana kujanga kanashinda. Kanashindaga aje? So mimi unajua, so mimi nikiwa hapa hivi US mtu wangu, sionanagi sana na Wakenya. Sawa? Alafu state naishi iko na wazungu kibao. So mimi nikiendaga nini hizi nikitravel nienda hizi nini hizi bathroom, hizi toilet za nini za airport mtu wangu. Najua possibility ya kuwa na Mkenya hapo hakuna. So ako kasauti mimi hiyo ndio the only time muka actualize. Nakasema juu mimi naendaga, unaenda tu hivi, umeingia tu hivi nini? Uko tu hivi umeingia tu kwa choo. La, as in, ni vile tu nimemiss kuongea nini, lakini juu ni kasauti ka inappropriate. Unajua hakuna mtu ataelewa ile kitu unasema. Unasikia umeenda nye. Umeingia kwa loo ndio umesema, eh? Aya, no moramea. Hi. Mea hivyo. Juu unajua hakuna mtu atajua ile kitu umesema. But hiyo ni out of kutokuongea saa ingine, kutokuongea Kikuyu ama Kiswahili saa ingine inafanyaga ukiwa place ka hiyo unaitoa tu inatoka, inaenda. Ako kasauti unasema kana ninia. But yeah, sijui kama niko solo, so niambieni. Niambieni kwa comments kama mtu wangu. Kama hii sauti musikiaga peke yangu ama tuko wengi. Tuko wengi ama niko solo.
Niko solo ama tuko wengi? Lakini najua hii kitu si mimi peke yangu. Haiwezi kuwa ati ni mimi peke yangu. Bana. Hii video ni ya it, wacha tukue honest mtu wangu. Wacha tukue honest. Leo tunaongelelea tu sauti. Uko natuo? Ni sawa tu, ni sawa tuko. Mimi nimekwambia yangu, nimekuwa honest. We niambie, unasikiaga uto tu sauti? Na si ati tumefiatuka, si ati tumechizi, tuko tu normal. But nika sauti tu kanatokaga tu out of nowhere. Saa ingine unajua ukiwa kwa akili yako, saa ingine una nini kwanza, ukishikwa hii dunia una fightingi sauti poa na sauti mbaya, na hizo sauti zinakuaga. But kuna ako ka sauti ka distinct kana kujanga tu, kanaanza tu kuambia ufanye vitu out of character na wewe. Ama ni aje watu wangu? Hey, si mkuwe na siku ingine mazee fiti sana, na mbarikiwe mpaka mshangae watu wangu. Hey, na kama hujabonyeza mtu wangu, kama huja subscribe, subscribe bana. Hey, content ina come, content ina come bana. Mi na hapa hivi ni kuwachanua, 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 kuwachanua. Mtu wangu mimi, hii channel yangu ni education. Ndawapiga education mtu wangu, mi ndawachanua zile njia. Mimi hujaribu kudig, si tu zile vitu kila mtu anaongeleaga. Najaribingi kutafuta topic watu waongeleagi, ndo nazileta kwa light kuchanua mtu. Mbarikiwe watu wangu.